Barabara kabisa mtazamaji, basi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye mahojiano yetu ambayo tulianza jana baada ya ule uamuzi kutolewa katika mahakama ya ICC. Baadaye kidogo nitakuarifu Fatou Bensouda amesema nini kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inamkabili Mheshimiwa William Ruto, kwani anasema kwamba anaendelea kufuatilia uamuzi uliotolewa jana kabla ya kurudi tena kwa kishindo. Ni yapi alionayo tutajua zaidi. Hii ni taarifa ambayo tumeipokea muda mfupi tu katika chumba chetu cha habari jioni ya leo, ambapo inasema kwamba, acha tu nikuelezee mtazamaji, kwa manufaa ya watazamaji pamoja na wageni wetu wapate kusikia, ni kwamba kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya ICC Fatou Bensouda kwanza kabisa ametaka Wakenya watatu wakamatwe na serikali ya Kenya kuhusiana na namna ambavyo waliingiliana na baadhi ya mashahidi. Alafu pia taarifa yenyewe inaendelea kusema kwamba anaendelea kutwalii uamuzi ambao ulitolewa hapo jana kuhusiana na kutupiliwa mbali kwa kesi ambayo ilikuwa inawakabili Mheshimiwa William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang, lakini ametaja kwamba anaufuatilia uamuzi huo hususan kwa upande wa naibu wa rais William Ruto. Hiyo ni taarifa ambayo tumeipokea hivi sasa mtazamaji, na moja kwa moja kwenye mahojiano yetu jana tulijadili sana swala la uamuzi uliotolewa, tukaweza kupata kauli za baadhi ya wenzetu hapa akiwemo mawakili ambao tulikuwa nao, na leo pia nina mawakili wengine wawili ambao tuko nao hivi sasa. Niko na wakili tajika hapa jijini Nairobi, tuseme au hapa nchini Kenya, Harun Ndubi ambaye yuko katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Asante sana kwa kuweza kufika ndugu Harun Ndubi katika studio zetu.
Naam, asante.
Vile vile mtazamaji, hii leo pia tumemrejesha tena bwana mmoja ambaye tulikuwa naye hapa jana, Kevin Kihia Njihia, karibu sana katika studio zetu.
Asante ndugu.
Moja kwa moja kwa uamuzi ambao uliotolewa jana, tungependa sana kusikia hisia zako. Ni kesi ambayo umeifuatilia sana ndugu Harun Ndubi, na uamuzi ambao ulitolewa jana kumaanisha kwamba Kenya sasa hatuna kesi katika mahakama ya ICC. Hisia zako ni zipi? Je, ulitarajia haya?
Mwanzo niseme kwamba mahakama ya ICC haikutoa uamuzi, ilitoa tamko. Sababu ya kusema hivyo ni kwamba uamuzi ni kusema kwamba imeangalia ushahidi wote na ikautathmini na kutoa hukumu. Tamko lililotolewa jana na mahakama ya ICC lilikuwa la kusema kwamba kesi ile ilikuwa imehitilafiana sana ama ilikuwa imechafuliwa kiasi kwamba haingeruhusiwa kuendelea, na mahakama ikasema kwamba kiongozi wa mashtaka ana uwezo wa kurudia ile kesi, kufungua mashtaka upya ikiwa amefanya uchunguzi mpya na au akienda aangalie jinsi atakavyo weka mashahidi wake na ushahidi wake ili kuanzisha kesi ile upya.
Ndio.
Kwa hivyo niseme kwamba vile vyombo vya habari vinavyoashiria kwamba labda Bwana Ruto na Sang waliachiliwa kwa kesi kutamatishwa, sio kwamba kesi yao iliamuliwa kwamba hawana hatia, sio kwa hiari ya kutopatikana na hatia wakaachiliwa, ni kwamba kesi ilitamatishwa tu vile ilivyotamatishwa ile kesi ya Rais Uhuru Kenyatta.
Aha.
Mithili tunaweza kusema ni kama ile sehemu ya 87A ya Criminal Procedure Rules za Kenya kwamba polisi wanaweza kutamatisha kesi alafu baadaye wakitaka kuendelea nayo wanaweza kukufungulia mashtaka upya.
Ndio.
La pili, na ni muhimu vile ulivyotangulia kusema Bwana Ali Manzu kwamba kuna Wakenya kadhaa walio mashtaka yao hayajafunguliwa, lakini zile stakabadhi za kutaka wakamatwe zishatolewa.
Lakini naam.
Kwa hivyo na mahakama ikataja kwamba sababu moja au ya mbili za kukatisha ile kesi ni kwamba ilikuwa imehitilafiana sana ama kuingiliwa kwa ushahidi, kuchanganyiwa kutoa ili kwamba kukatokea na athari kubwa ambazo hazingeweza kuruhusu kesi iendelee kwa njia taratibu. Na pili kwamba kulikuwa na kero la siasa ambalo mwishowe lilikuwa ni kikwazo kikubwa kwa ile kesi kuendelea. Kwa tamko hilo vile vile ni ishara ya kwamba kiongozi wa mashtaka huenda akawa na nafasi ambayo anaweza kufanya uchunguzi wa kufuatilia ile kesi na vile vile zile kesi zingine za wale ambao wametajwa, na kuna wengine wawili ama watatu ambazo bahasha zao sasa ni zile hazijafunguliwa na wazao, na vile vile zikifunguliwa watafunguliwa mashtaka. Na kwa kuchukua mfano wa kesi ya Bwana Bemba wa DRC, wa Central African Republic, hata yeye na wakili wake walishtakiwa kwa mashtaka ya kuingiliana na ushahidi, na hata yule wakili wake naye vile vile akapata kushtakiwa kwa njia hiyo. Kwa hivyo hatujaona mwisho wa hili jambo.
Hivi unamaanisha hii kesi kuna uwezekano itaendelea? Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yaliweza kutokea hapo jana, lakini tayari Fatou Bensouda ambaye ni kiongozi wa mashtaka hapo awali alisema ushahidi wake ama ilifahamika kwamba ushahidi aliopeana ulikuwa dhaifu. Kuna nafasi ya kutoa ushahidi ambao wenye nguvu zaidi ya yule ushahidi ambao ulitupiliwa mbali.
Nafasi anayo kwa vile sheria inamruhusu kufanya uchunguzi zaidi, na inaweza kana kwamba vile serikali ya Kenya imesema kwamba kila mara iko tayari kushirikiana. Tunajua kwa ukweli kwamba hiari hiyo serikali haina, lakini mradi wakimruhusu aingie Kenya kutafuta uchunguzi wa watu wawili watatu wengine ambao labda wana mambo zaidi wanayajua, kuna uwezo kwamba akaendelea na ile kesi. Vile vile ile tathmini anayoifanya ya kesi hii, huenda akapata nafasi au njia za kukata rufaa, na uweze kujua ikifika rufaa kutakuwaje.
Asante sana, umetupa taswira nzuri, picha nzuri sana umetuchorea hususan kwa watazamaji wetu. Lakini hivi sasa hebu tuangazie hili swala la waathiriwa na hatma yao. Tunafahamu kwamba jana kulikuwa na sherehe zilikuwa zikiendelea, na kando na sherehe hizo pia wengi walikuwa wanasema kwamba ni kama hiyo kesi imeenda na maji, lakini kama alivyotuelezea wakili Ndubi ni kana kwamba ni bado kuna nafasi ama mipenyezo ambayo inaweza tumika kupitia uongozi katika kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda ili aanzishe kesi upya. Hebu tuzungumzie hili swala la hawa waathiriwa, watapata haki yao vipi ndugu Kevin? Namna gani? Je, swala la uwiano, turudi tuiane, tuombe msamaha, tusameheane na tuombe labda fidia tulipwe na iwe basi, lakini kuna wale ambao wamefariki.
Ndugu Manzu, nitakurudisha nyuma kidogo. Kutoka mwaka wa 2009 mpaka wa leo tumekuwa tukiona pesa zikitengwa ziendee walioathirika na machafuko ya mwaka wa 2007.
Ndio.
Lakini hizi pesa zimewafikia?
Kuna baadhi wamefikiwa na hizo fedha.
Kuna wenye wamefikiwa, lakini kuna wenye hawajafikiwa.
Ndio.
Pesa zimekuwa zikienda katika mifuko ya wachache. Ni kejeli kuwa tunaitisha maombi ya kusherekea venye nimeona kwa mitandao jana, na hatujawezana kuridhiana kama sisi wa Kenya.
Wakenya wenyewe.
Hatujawezana kuridhiana kama
Lakini kupitia taarifa ya Rais Uhuru Kenyatta ambayo ilitumwa kwa vyombo vyetu vya habari kutoka Ufaransa kule, alipeana kipaumbele sasa ni wakati wa Kenya kuchukua fursa na kuanza kuiana, kusameana. Swala la uwiano ndo linaingia hivi sasa.
Ndugu Manzu, hiyo ni kejeli. Kutoka rais achukue uongozi, huu ni mwaka wa 3, amekuwa akifanya nini? Kumbuka, si siku moja ama siku mbili, ameitishwa tu kae chini tuongee. Pia upande wa upinzani, pia wao si upinzani ambao tunastahili kuwa nao katika hii nchi yetu. Ni upinzani ambao pia ni kama watoto wa mapacha. Upinzani na serikali ni watoto wa mapacha.
Wanang'ang'ania kitu. Ndio, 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 ndio.
Wanang'ang'ania, kuna kenye wanang'ang'ania kati yao wawili.
Aha.
Na hii inamaanisha nini? Sisi kama Wakenya tunastahili tujiangalie na tujiulize maswali.
Ndio.
Kitu cha kwanza, watu waliuliwa, wamama walinyanyasiwa. Kuna mtu alipata kilema mpaka wa leo hawezani kwenda kutafuta. Huo mtu hicho kidonda chake cha moyoni
Ndio, ni kweli. Aha.
ataweza ama ataweza kurudisha maisha yake kivipi?
Aha.
Tunastahili tukae chini, tusikizane, tuseme ukweli, si kutoka mwaka wa 2007, lakini kutoka tulipopata uhuru mpaka siku ya leo, tuangalie yale ambayo tumekuwa tuking'ang'ania, tukae chini tusikizane kuwa tumepigana, tumezozana, wacheni tuendelee mbele kama Wakenya, lakini tusirudie ya tuliyofanya.
Aha. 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 Yale tuliyofanya. Na naomba nimhusishe wakili Ndubi hivi sasa. Labda nikupe mfano mmoja tu. Leo asubuhi nilikuwa nawasiliana na mama mmoja katika viungani mwa mji wa Eldoret. Ni mmoja wa waathiriwa na alibakwa, alipigwa, alipoteza mali zake. Siwezi mtaja jina wala siwezi kutaja pale alikuwa. Mama kama huyu hivi sasa, ndugu Harun Ndubi, labda iwapo ungemshauri la kufanya ni lipi kama wakili?
Mwanzo niseme kwamba kabla nimshauri mama huyo, uwiano Ni jambo ambalo hutokea kwa ridhaa au utashi wa umma kwa sababu ya kuona na kuridhika kwamba serikali inafanya haki au vyombo vya dola kuanzia urais hata serikali, vyombo vya serikali kama vya dola kama polisi na mahakama vikionekana kwamba vinafanya haki kwa mtu, ili mtu kila mmoja aamini mahakama, aamini vyombo vya dola kwamba akienda kwa police station atafanyiwa haki, akienda kotini ataipata haki, ili mradi kwamba ikifika mahali yeye hajaridhika na tamko la mwisho la mahakama, lakini analikubali kwamba kwa sababu najua haki imetendwa, kwa hivyo sasa sisi sote kama Wakenya tuko sawa. Hilo jambo ndilo hatujazungumzia. Hilo jambo la kutafuta haki, tuliona kwamba katika vyombo vya dola vya Kenya vimeshindwa kutoa hiyo haki. Unakumbuka kwamba kuna faili 5,000 na zaidi zilizokuwa zimefungwa, mradi kwamba hakukuwa na ushahidi wa kutosha kushtaki wale ambao walihusika kwa kuathiri maisha ya wengine. Wale ambao waliiba mifugo au vyombo vya majirani zao hadi sasa wanaendelea kumiliki mifugo ile au vyombo vile walivyoiba na wanajulikana. Wale waliobaka majirani wanajulikana, wanaonana masokoni sehemu kadha wa kadha nchini. Kwa hivyo isipofanya haki ipatikane kwa wale ambao ni waathiriwa, hata wale ambao waliuliwa, sidhani kama kuna wowote ambao wamepata ridhaa au fidia yoyote kutoka kwa serikali. Huwezi kusema kwamba basi nchi iko tayari kufanya uwiano. Nafikiri wengi hasa viongozi wa siasa wanazungumzia hili jambo la kuwiana au uwiano wa nchi kupitia kwa jicho la kisiasa tu, badala ya kuona kwamba utu na ile rai ya utu ya watu wenyewe wakubali kwamba tumekubaliana na tuko na uwiano pamoja, sisi sote ni watu wamoja. Na kwa mujibu huo ndio ningesema kwamba ama kukumbusha kwamba kuna vyombo asasi ambazo sio serikali zilipeleka kesi mahakamani kuuliza kwamba mwanasheria mkuu na yule kiongozi wa mashtaka wa serikali DPP wachukue hatua ili kuhakikisha kwamba wale ambao walifanya makosa ya jinai ya kijinsia na unajisi wamechukuliwa hatua. Lakini kesi zile zilipopelekwa mahakamani zilifeli kwa mujibu kwamba hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kutolewa kwa wale kina mama, jambo ambalo linakusikitisha na kutoa dhana au ishara kwamba hakuna mahali popote pa kwenda. Ndio watu wakategemea ile mahakama ya ICC kwamba huenda ikawa chombo cha mwisho kutoa haki kwa wananchi, lakini imefikia kwamba hata ile mahakama kwa sababu ya dhoruba iliyotokea ya kuhitilafiana na ushahidi na mashahidi na kuwa na kero la kisiasa zile la kukwaza uendeshaji wa zile kesi kwa njia taratibu iliyodhabiti, sasa kesi imesitishwa. Sasa nafikiri jambo la mwisho vile mahakama ya ICC ilitamka ni kwamba wale waathiriwa ambao walikuwa wanahusika na ile kesi wamepewa nafasi kwenda kutoa hoja yao au kuzungumzia kwa njia, kutathmini njia nyingine mbadala ambazo zinaweza kutumika, wakaona kwamba huenda wapate fidia. Lakini kupata fidia tu haileti uwiano, ni mchango kidogo tu kwa njia moja ya kusema kwamba tumekaribia mahali tulikuwa kabla ya athari hii ya PEV kutokea. Kwa hivyo nafikiri sasa hivi ni kuuliza serikali ya Kenya, lau yaliyopita si ndwele, lakini ndwele ni kutafuta njia ya kuweka uwiano ili watu Wakenya wote wajione wako sawa, ikiwa waliathiriwa ama hawakuathiriwa. Hauwezi ukatoa lile doa au lile donda mtu alilolipata. Msichana aliyenajisiwa, mtu aliyeuliwa, huwezi ukamrudisha akawa katika hali aliyokuwa kabla ya mauaji au ile najis. Kwa hivyo nafikiri kwamba la muhimu ni kusema Na la muhimu nikikamilisha kwamba ni kwamba serikali ichukue njia thabiti au iweke mistakabala thabiti ya kujaribu kuleta mwanzo watu wapate fidia na ridhaa na wengine na kupata ndio tupate uwiano.
Zuia hapo hapo, naomba zuia hapo hapo.
Na kuna wale ma-IDP wengine walioathirika ambao wa Kenya, nilisikia mmoja wao akisema wanaitwa integrated IDPs, kwamba mradi waliporudi makwao wanaonekana kwamba wao tayari wako sawa. Nafikiri na wao vile vile inahitaji waangalie maslahi yao ili wajione kwamba sisi wa Kenya sio wale wachache ambao waliweka kampi zao katika kando ya barabara ndio wakalipwa wakaondoka, na wale ambao walienda kwa hiari yao kwa nyumba zao za walikotoka awali wakawa wameachiliwa hivyo.
Naam, asante sana, zuia hapo hapo, lakini swala lingine ambalo ningependa kulipenyeza sasa, tayari serikali kuna tume ya uwiano na utangamano ambao nafikiri sasa itakuwa na jukumu zito zaidi kuhakikisha kwamba amri ambayo ilitolewa na rais jana kwamba Wakenya wakae chini waanze kuiana, kama ni kusameheana, tuanze hapo. Wana kibarua kikubwa. Je, wanaweza ama wana uwezo wa kuwaleta Wakenya pamoja?
Ndugu Manzu, tuangalie kwanza, kuna ile ripoti ya TJRC.
Ndio.
Mpaka wa leo imekaa katika sanduku mahali, hatujaiangalia. Rais mwenyewe alienda tu katika bunge akanena akasema tutaangalia hiyo ripoti, mpaka wa leo haijaangaliwa. Kitu cha pili, hii nchi imekuwa Kenya kilipelekea sisi tupigane mwaka wa 2007 ilikuwa nini? Siasa. Siasa yetu imekuwa siasa ya ukabila. Kabila tatu ndizo ambazo ama nitasema ni kabila tatu, Wakikuyu, Wajaluo na Wakalenjin.
Kalenjin. Ndio.
Lakini kuna kitu moja nitaambia Wakenya, sisi wote ni Wakenya. Tuache kujiangalia kama kabila tatu. Si kusema ati kabila tatu peke yake ndizo zinaweza ongoza nchi yetu. Na siku yenye tutakaa chini na tuseme sisi wote ni Wakenya, tuchague mtu kwa ngoja nimalize ndugu yangu, naomba.
Nataka kukuuliza swali moja hapo hapo, kuchagua mtu bila ya misingi ya kuangalia ile kabila, tabaka au jamii gani.
Ndio.
Lakini tayari hapa tunaangalia swala lile la uwiano kwenye hili tatizo ambalo tulionalo hivi sasa.
Ndio.
Kuna waathiriwa ambao wanatazama hivi sasa, kuna watu ambao walipoteza maisha yao, familia zao bado wako wanakuangalia wewe hivi sasa, utawashauri nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, swala la kusameheana, kwa mfano Rwanda kulikuwa na geshasha zile zilifanya kazi sana, ambapo watu wakasameheana kulingana na yale maovu yaliyofanyika.
Ndio. Ndio.
Je, Kenya tunaweza kuiga mfano kama huo?
Okay, tunaweza, lakini kwa serikali ambayo ina mkimu mwananchi wa kawaida, si serikali ya wachache. Na ndio tunasema ukiangalia kama vuguvugu letu la Third Way Alliance Kenya, sisi tunasema ni tunataka tuwe na serikali ya Wakenya. Tunataka tuwe na serikali ambayo inajibu Wakenya lakini haijibu watu wachache. Serikali ambayo itaangalia Kenya kimetendeka nyuma na ijapo bado tukiangalia mbele, lakini tuangalie kenye kilitendeka huko nyuma, tusirudie ili tuweze kuiana kama Wakenya. Kumbuka kitu moja, ama katika maisha ya binadamu, hii tunaongea, hii tuweke siasa kando. Katika maisha ya binadamu, huwezi ukamsamehea mtu ikiwa bado uko na machungu moyoni. Huwezi ukamsamehea mtu ikiwa huwezi ukaweka chakula juu ya meza cha siku.
Ndio, ndio.
Maisha yako bado unafinyiliwa, ama maisha yako iko katika hali ya uchochole. Hii inataka serikali ambayo itaitikia kweli kulitendeka kenye kilitendeka. Pili, tuna hayo serikali ambayo ina wakimu ama inapeana mahitaji ya kawaida kwa wananchi. Hiyo ndio italeta
Unaambia Wakenya hivi sasa wakati wa uchaguzi wawe makini kuchagua kiongozi ambaye atakayewaongoza.
ndio.
Yaani unaambia ni kana kwamba ni kuwe na uongozi mpya tofauti kinyume.
Tukuwe na uongozi mpya tofauti. Okay, ukiangalia kama siasa ya Kenya, watu wote wenye wako kwa siasa ya leo ama wenye tunaweza sema wako katika ndani ya bunge, Senate na even hata rais wetu, na wote wametoka katika kikapu kimoja cha KANU. Kikapu ambacho ni kikapu ambacho kilikuwa kimeoza ama ni kikapu kiliyooza. Tunataka kikapu kipya, kikapu cha uongozi ambao umewekwa katika msingi wa maendeleo, uongozi ambao utakuwa ni wa Kenya. Na hicho ndicho tunasema katika Third Way Alliance Kenya, tunataka uongozi ambao ni wa wananchi na ambao unajibu wa Kenya.
Asante. Kumalizia tu labda kufupisha, tunasema unaambia Wakenya hivi sasa tuchague viongozi ambao hawaja Hawana ushirikiano wowote na utawala ama tawala ambazo zimepita, kumaanisha kwamba uongozi ambao ni wa karne mpya, uongozi ambao ni vijana wa kisasa, ni generation ya sasa. Asante sana. Labda nimalizie tu na ndugu Harun Ndubi katika studio zetu za katikati mwa jiji la Nairobi, kauli yako ya mwisho kuambatana na swala hili, kando na uwiano, kando na masuala ya ulipaji wa fidia, je, unataka kitu gani ungeshauri kifanyike hususan kwa waathiriwa ambao hivi sasa wanakutazama?
Naam, kwamba vile nilivyosema, serikali ifanye dhamira ya kuwafanyia haki. Bila haki hakuwezi kuwa na uwiano wote, ile ni kujidanganya. Pili ni kwamba hali ya uwiano ni mandhari au anuai au mazingira ambayo yanawekwa kwa ujumla ili kueleza wananchi kwamba serikali inawathamini wote wakiwa sawa. Lakini vile mwenzangu alivyotaja kwamba inaonekana wachache au mbali na kabila, mimi sitaki kuingilia masuala ya makabila, lakini mbali na makabila utapata kwamba zile ulitajaje, kuna jina moja ambalo linipotea, lakini tuseme zile daraja za society kwamba matajiri wanaendelea kutajirika zaidi, masikini wanaendelea kumasikinika zaidi. Serikali inastahili kuchukua hatua za sera madhubuti kuhakikisha kwamba umasikini uondolewe kwa wananchi na wale ambao walioathirika wapate kuona kwamba wao wameinuliwa. La mwisho ni kwamba siasa ambazo tuko nazo sasa hivi, sera ambazo ni za kipepari, tujaribu kama viongozi kuziondoa na kuziwacha, kwa sababu Wakenya walipitisha katiba mpya wakiwa na nia kwamba ile katiba itawaondoa katika hali ya udhaifu na udhalimu.
Naam.
Lakini sasa ukiona bunge letu linaendelea kupitisha sheria ambazo kila mara, kila uchao zinakiuka maadili ya ile katiba vile Wakenya walivyonuia. Kwa hivyo nafikiri kwamba tuzingatie mikakati iliyoko kwenye katiba na maadili yaliyowekwa na sera zilizoko kwenye ile katiba, utapata kwamba tutapiga hatua ambayo itatusaidia kuleta uongozi bora. So sio tu kusema watupatie viongozi bora, tunataka uongozi ambao unaheshimu misingi ya katiba na utashi wa wananchi. Naam.
Asante sana Harun Ndubi kutoka studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Lakini kumalizia mahojiano hapa Njihia, nitakupa muda tu wa dakika moja pia umalizie kauli ambazo tulikuwa tunazungumzia hapa kuhusiana wale waathiriwa na hatma ya baadaye.
Ndio. Ndio.
Naam.
Kitu moja nitaambia Wakenya, kumbuka unapolala njaa, unalala njaa wewe mwenyewe. Kitu cha pili, unapopigana, unapigana na ndugu yako na dada yako. Lakini kuna wachache ambao wamekuwa wakituongoza kwa miaka 50 na juu, ambao hawapiganangi, ambao hawalalangi njaa, ambao wanatembea na magari ya kifahari, ambao wanalala nyumba ambazo ni za kiposhi, na wewe unalala katika shimo. Fikiria unapoenda kupiga kura, ama fikiria unapokuja kupewa 200, ukiambiwa nichague, nitakupea maisha mazuri.
Aha.
Angalia mtu binafsi na uangalie Kenya atakupea, na uangalie maisha si ya watoto wako peke yake, ya watoto wa watoto na watoto wako.
Vizazi vijavyo.
Ndivyo.
Asante sana Kevin Njihia. Na vile vile mtazamaji, kukamilisha tu mahojiano yetu, nitamalizia tu na baadhi ya Wakenya ambao tumezungumza nao kupitia mtandao wa kijamii na hata kutumia SMS 2215 kuhusiana na swali ambalo tumewauliza hapa. Wengi tu wanasema fidia ilipwe na Wakenya wasameheane, wakae chini kwa pamoja. Asanteni sana kwa wote ambao wameweza kushiriki kuhusiana na swala la kauli yako. Vile vile swala moja la msingi hapa mtazamaji, hii kesi haijaisha. Tayari Fatou Bensouda ametoa ishara kwamba kuna dalili ya kesi kuendelea, hususan kesi ambayo inamhusu naibu wa rais William Ruto ambaye kwa sasa anasema kwamba anaendelea kutwalii uamuzi ambao ulitangazwa hapo jana, na kama tulivyoelezewa sio uamuzi bali ilikuwa tu ni kauli. Huyu ni wakili Harun Ndubi ambaye ametuelezea kumaanisha hii kesi kuna uwezekano wa kuendelea iwapo atapata fursa ya kufanya uchunguzi upya ili apate mashahidi wengine wapya na kuipa kesi yake nguvu. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa za KTN leo hadi kufika katika kipindi chetu hiki cha mahojiano kuangazia swala hili la waathiriwa. Kesho ni siku tutakuwa na mada tofauti. Aise, nakusihi usikose. Kwa heri kwa sasa.